Ukiniona hapa nangojea ndugu yangu, niko Meru, niko nyumbani, niko saindi za nyumbani. Sasa hivi tunaongea, mambo imekuwa mingi mingi, sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Ngojea ndugu yangu kwa sababu Ezekiel amekatalia huko na aliambiwa vizuri sana aende alete wasee waendelee na kesi kama anataka kusikizwa, lakini sasa yeye anataka kufanya kesi peke yake, anataka kufanya kile kitu na fujo, anataka mimi nirudi na lazima. So hiyo jambo haiwezi leta bidii. So nangojea brother yangu tujue tutafanyaje, kwa sababu akiumia huku akipigwa huku atawekwa nini, mwenye amempika atawekwa ndani. Bado itakuwa tu inanisumbua kwa sababu ndugu yangu akiwekwa ndani sitakuwa na peace of mind. Sema yeye amemweka ndani, yeye amepigwa kwao, yeye amefanywa vitu mbaya, na mama yangu ni mgonjwa. Hatutaki stress. Ndio maana anaenda nyumbani wanamhandle vizuri, yani wanamtreat vizuri, ni kama hawana vita. Unaona? Si eti hawawezi fanya fujo, lakini haina haja. Hata wakimpiga hiyo sio solution, hakuna solution itakuwa hapo. Hata wakimpiga ama wamgombanishe ama wafanye, yote ishafanyika. So mwambie nimechoka na hii story. Na nikiitwa nyumbani kwa wazazi siwezi kosa kukuja. Sasa nimeacha shughuli zangu, watoto wako Nairobi, nimeacha kila kitu, nimekuja nyumbani, sina pesa, sina anything, sijui niseme nini. So nangojea ndugu yangu ndio tujaribu kujua itakuwaje, kwa sababu Ezekiel amekatalia huko. Ikishindikana mimi nitamwacha. Wafanyane venye watafanyana, kwa sasa atafanywaje? Mtu mzima huwezi kamata mtu muweke ndani na ana makosa. Kwa si hata ukienda kuripoti, by then niliripoti niko na umbi. Lakini sasa wanauliza makosa yake ni gani? Amefanya nini? Hakuna kitu amefanya. Unajua hata sheria inangojeanga kitu ifanyike ndio uende ukaripoti. Ndio mtu akamatwe. Sasa atakamatwa amefanya makosa gani? Na anaenda nyumbani na kichwa mpaka anabeba kisu. Eh? Ati kisu ilikuwa kwa gari. Anakatia si watoto miwa. Wacha ndugu yangu afike tujue ni aje, kwa sababu nimechoka, nataka kurudi Nairobi na nimechoka na hii mambo yake na sijui sasa itakuwaje. Unajua Ezekiel anakuwa kichwa ngumu. Yaani ifanyike venye yeye anataka, sio venye wengine anataka. Utaratibu wa huku, kuna mila za huku, kuna desturi ya huku, kuna vile unafaa, kuna utaratibu unafaa kufuata, kuna process. Mi si kuku, mi si ati ni mbuzi utaenda tu uchukue uende nayo. Hapana. Kama makosa mwambie nimechoka. Nikamwambia mimi sitaki story zake, sitaki. Nimechoka. Kama mtu wewe ukamwambia utafanya aje? Najua at the end of the day mimi ndio nitaishi na huyo mtu wangu. Kama nilikuwa nateswa ni mimi nitaendelea kuteswa. Kama nilikuwa napigwa ni mimi nitaendelea kupigwa. Kama nilikuwa nadhulumiwa na njia zote ni mimi nitaendelea. Kama nilikuwa nakaa kwa mboma kama niko prison bado nitaendelea kukaa. So wakurusha mawe atarusha, lakini the end of the day life ni yangu. Kwa hivyo wacha tuone mambo itakuwaje, cause amekatalia huku. Amekatalia huku, amesema aendi. Amesema aendi. Anakakaa anatokea kwa mboma. Anakakaa anatokea kwa mboma. Zimechukuliwa, unajua si vitu zote zinawekwa kwa mtandao. Ni vitu mingi zinafanyika. Lakini kivyangu singependa apigwe, singependa revenge. Kama ni revenge ningejifanyia kitambo, lakini there is no need. Mimi hakuna revenge nilifanya, simfuatilii. Naweka kwa mtandao ndio watu wajue kila kitu inaenda aje. Kwa sababu gani? Kitu mbaya ikimfanyikia leo, mimi ndio nitawekwa ndani. Kama kuna suspect atakuwa wa kwanza ni mimi. Ezekiel sasa tunaongea kifanyikiwa na kitu, mimi ndio nitakuwa ndani. Kwa sababu si kila kitu inajulikana. Si imeonekana watu wanasema yeye nataka aruke kichwa. Sasa ndio asiruke kichwa, niende nikufe, nizikwe, ndio nikufurahishe, ndio asiruke kichwa. Mbona mtu mzima hawezi akafuata utaratibu? Eh? Mtu mkubwa hawezi akafuata utaratibu wa maneno. Haone kunaenda aje, kutakuwa aje. Eh? Anataka kubembelezwa kama mtoto. Mimi sijakataa, watu wanakosana unawasamea. Nimemsamea, kila kitu iko sawa. Eh? Mimi nilimsamea. Lakini hakuna utaratibu anafuata. Na hata mimi sitaki hiyo usaidizi. Nimechoka. Nikipata hiyo ngiri moja mimi natosheka nayo, naendelea na maisha yangu. Sasa huku nyumbani amekuja kuhangaisha watu. Mama yangu ni mgonjwa. Hawataki makesi, hawataki mambo mingi. Kwa sababu mama yangu ataumia zaidi. Mimi nilimwambia huyu mtu ni kama anaruka kichwa. Na mama yangu akachukulia ni kama si big deal. Kwa sababu nilimwambia ni kama seke haiko sawa. So wasione ni kama anafanya vitu. Na mimi najua 100% huyu mtu si ako tu sawa.
Lakini ningewaambia hivyo ingeumiza mama yangu zaidi, yani familia yangu ingeumia zaidi. Iko na hii maneno iko na uchungu. Watu wanaichukulia tu kama kitu rahisi. Ni sawa sawa, sijakata watu wanachiti. Wanaleta yako mabibi kwa nyumba. Oh, mambo ni mingi. Unajua mzazi saa zingine anatakianga watoto wake mazuri. Sasa hii tunaongea hata mama yangu aelewi. Aelewi na hii maneno. Lakini sasa hivi ishafika. Hmm? Hayuko sawa, niliwaambia ako mgonjwa na sasa vitu mingi hatuwezi shinda hapo sasa kuamkia leo mambo imekuwa kesi, iko very complicated. Mimi sijui ni side na side gani. Hizi vitu ziko very complicated. Mimi naumwa mpaka na kichwa. Na enjoy nini? Ni nani anaweza furahia kutafuta mali alafu akuje aache? Yaani ung'ang'ane miaka na miaka utafute mali alafu utoke tena ukafanya vibarua. Kwani unaweza kuwa mwenda wazimu? Ndio uache kila kitu ukafanya vibarua. Yaani asini hauna chochote? Hapana. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Kwani mimi ni mwenda wazimu? Mimi si mwenda wazimu. Mimi si mwenda wazimu. Hmm? Lakini naumia. Hmm? Najaribu kujiweka huko na njia, yani najaribu kusahau hii na assume ni kama hakuna kitu. Najaribu tu kuassume, najaribu tu kuassume, najaribu tu kuassume. Lakini imeshindikana. Hmm? Sasa nimeassume, nimechoka, mambo imekuwa mingi. Mambo imekuwa mzito kwangu. Ai, hii maneno imeshinda nitafanyaje? Hmm? Mambo?
Mambo Rosi.
Kwa umefika?
Nimefika niko salama.
Karibu.
Asante.
We. Niambie imekuwaje?
Nakwambia huyu mtu wako sijui namna gani. Hapa.
Sasa kila mtu anatokea niambia mtu wako, mtu wako.
Yaani ni kung'ethia tu, hata hajajipanga aende kwao. Sijui wazimu ama nini.
Na ni nini anakuamilia huku?
Hata mimi nashangaa.
Akikakaa anaingia kwa mboma, akikakaa anaingia kwa mboma. Sasa
Itakuwaje sasa?
mimi hata sijui.
Nimejaribu kumuonyesha vile ndugu wote tumepanga.
Unajua mimi najua ni kubaya.
Ehe.
Hmm? So ndawa tu itabidi tuende kama aongeleshi. Lakini huyu mtu namjua. Huyu mtu ni kichwa ngumu. Mimi namjua. Watu wanaona kama nafurahia. Nafurahia nini? Na kila kitu unafurahia uache mali kama umetafuta. Kwani wewe ni mwenda wazimu? Huwezi furahia. So wacha tufanye hivi. Tukamtafuta tuone ni aje, kwa sababu sasa sijui itakuwaje. Akikatalia mimi narudi. Akikatalia mimi narudi. Siwezi kaa huko tena, mimi narudi.
Alafu ni vile ati sitaki kuongelea sana mambo na ile kabila ametoka. Maybe ni, lakini sitaki kusema hivyo, ni mtu binafsi.
Ni mtu unajua si kabila.
Huwezi ukasema ni mambo na kabila.
Si kabila. Acha nikwambie.
Sasa unaambia mtu enda ujipange, umeambiwa hata wewe umevumilia watoto wawili na jamaa ambaye hata ukimwambia nini hakuna kitu anasikia.
Unajua huyo mtu anakuanga ukinyamaza hawezi akuange na mambo mingi. Lakini yeye ndiye kusema, yeye akuwe anasema. So unaona ile ya kukua na mambo mingi nitakufa na stress. Sasa hii tunaongea nyumba inafaa kulipwa. Sasa hii tunaongea kila kitu inanigojea. Yeye ako starehe huku, anatoka huku, anaenda na kusanya pesa zake, sijui kama anunua mashamba place zingine, mimi hata sijui. Imekuwa too much.
Lakini Rosie, huyu mtu yako si yako na aibu sana.
Aibu hata nimechoka nayo mpaka kwa mboma.
Imagine hata hawezi rudi nyumbani mpaka kwa mboma, yani
Mpaka ndio watu waseme ati venye kwetu watu ni wabaya, hata mashemeji wakikuja wanafukuzwa.
ati kwa shemeji tunakupangia kitu kizuri, chakula unakula, lakini yani huwezi tembea kama kwa mashemeji umeenda.
Hmm?
Lakini anapata pesa ya kuenda starehe kwa hoteli.
Eh, ya starehe.
Nimemkuta kwa hoteli ingine hapo, jamaa hana hata haraka katika hoteli.
Eh, anakaaga kwa mahoteli huyo. Hmm?
Na nikuulize Rosie, na kwani ni lazima ukae na huyu mtu? Mtu wa madharau, mwanaume mwenye madharau, kwani ni lazima?
Na yeye. Si lazima tuishi na yeye. Kwa sababu sitaki revenge, sitaki as in, mimi hata ile kitu nafikiria, hmm? Nilikuwa nampea time nione yenyewe, hata kama ni mashetani saa hizi ingekuwa zimeisha. Hata kama ni mtu mwenye amebeba mimba saa hizi miezi 9 imeisha, sasa ingekuwa amejifungua mtoto. Sasa nini tunangojea tena? Huyu si mtu wa kubadilika na hawezi badilika. Acha nikwambie, huyu mtu ni kigeugeu. Asubuhi anaamka anasema hii, Kesho anaamka anasema hii. Saa ingine anasema hii, anasema hii. Anaanza kusema yeye uko na maringo, yeye unajisikia. Si kujisikia. Si ati najisikia. Lakini sasa watu wanashinda kunipigia simu. Watu wanasema yeye ni sawa nitamblock kila kitu. Unajua ile familia ni sawa, naweza nikawablock, naweza nikabadilisha hata laini. Nimechange kila kitu hata laini. Nikibadili alafu mimi nitafanya biashara aje? Nitasurvive aje? Si labda mniambie nitoke Kenya. Mniambie nitoke Kenya. Ndio hata laini yangu isiingie.
Ndio nakuuliza sasa. Sio hivyo Lucy, ni eti nilikuwa naangalia vile unaweza pitia njia nyingine ile haina kusumbuliwa.
Unajua si lazima uolewe, saa zingine si lazima hata uolewe. Kwa sababu unaanzia wapi? Unajua mimi hata nashindangwa niseme the end of the day maisha ni yangu. Mimi ndio najua ile shinda saa hii nakula. Mimi ndio najua yenye napitia. Mimi ndio najua uzuri wenye tulikuwa na, yani wakati tulikuwa pamoja, mimi ndio najua uzuri, Mimi ndio najua uzuri yenye tulikuwa nayo ama ubaya. Sasa hivi ndio naweza kuambia advantage na disadvantage. Wakati tulikuwa pamoja na yeye, ningekwambia hii ndio ilikuwa advantage na hii ndio ilikuwa disadvantage. Kwa hivyo naelekea kwa uamuzi wangu, naelekea kutatua. Najua kuna kiburi sawa, najua kila kitu iko sawa, but nampima nione. Watu wanasema yeye unangojea mali ishe sijui nini.
Lucy,
Sasa nikienda nikufe nizikwe, sasa hiyo mali itanisaidia na nini? There is God. I know that. Kuna Mungu. Na mimi najua Mungu, mimi najuanga Mungu, dhahabu na fedha ni zake. Ile mimi najua dhahabu na fedha ni zake. Na ndio maana mnaona hata sina wasiwasi na watu wengine hata familia wananipigia simu, sijui umeacha mali. Sasa ni mali gani?
yenye haina amani.
Ndio hiyo. Sasa unaona stress ya maisha venye inakuanga. Huwezi tafuta mali na uache, na tena utakufa sababu ya mali. Dhahabu na fedha ni zake. Mungu ako na kila kitu. Lakini siwezi kitu mbaya imfanyikie. Sitaki kitu mbaya imfanyikie. Kitu mimi nataka, sitaki kitu mbaya imfanyikie huko. Unajua sasa kipati shida ikimpata akiwa huku, sisi sote tuko ndani. Si ni kweli?
Ni kweli, hapo ni kweli,
Sasa sisi kwa sababu tunajua sheria, badala ya kung'ang'ana na mambo mingi, twende tukamtafute, tujue anataka nini, tumpe last warning. Kama anakatalia huku, mi naenda. Yeye abaki huku, afanye vitu zake huku, mi sina shida na yeye. Sasa mimi ninaendelea kukaa huku, watoto wako Nairobi, nifanye nini? Nafaa kuwa nafanya shughuli zangu, nipate unga, nipate hii nji, at least. Mimi ndio najishughulikia kila kitu, ni mimi. Kila kitu ni mimi najisimamia, tena naendelea kukaa huku. Hakuna kitu itanisaidia, lakini kitu ambayo naogopa ifanyike huku.
hapo ni kweli. Ama twende, asimuogope, acha twende.
Wachana na yeye.